Ukiwa na jeshi la aina hiyo, ukimwondoa IGP huyu ukamweka IGP huyu aliyefundishwa CCP ile ile, akaenda Police College hapo Kurasini ile ile, gwaride lile lile, hutapata mabadiliko yoyote yoyote. Utapata mabadiliko ya nyuso tu. Nachohitajika ni kuwa na dhana mpya ya polisi, jeshi la polisi ambalo kazi yake ni kuhudumia raia na kulinda haki zao, kulinda haki zao. Sisi raia tuna haki kwenye sheria za nchi hii. Jeshi la polisi linatakiwa lizilinde hizo haki zetu, liwe ni police service lituhudumie, sio piga tu. Katika mojawapo ya vitu uliniuliza tofauti tulionayo na huko nilikokuwa, tofauti ya kwanza kabisa unayoiona immediately ni kwenye polisi. Watu wanakunywa pombe wanalewa, sio? Ukitaka ufungwe na wazungu, kunywa pombe, endesha gari. Kunywa pombe, endesha gari. Hapo unatafuta maneno. Sasa kwa sababu watu wanakunywa pombe, ukitokea umekunywa pombe kwa hawalewi, kunywa kidogo tu, kwa sababu inakatazwa kabisa. Kama umekunywa, inua polisi simu, piga 911, waambie polisi, mimi fulani niko mahali fulani, nimekunywa pombe, nina gari, siwezi kuendesha na nataka kwenda nyumbani kwangu kulala. Polisi wanakwambia hapo hapo, watakuja, tawapa funguo, watafanya nini?
Watakuendesha mpaka nyumbani.
Wakupeleka mpaka nyumbani, na squad car inafanya nini?
Unakunywa kwa starehe zako,
Kwa sababu wasipofanya hivyo unapata ajali. Ukipata ajali inabidi utibiwe. Matibabu ni ghali ajabu. Ukipata ajali, bima, insurance, sawa sawa. Hasara ya wewe kupata ajali kwa sababu umelewa na gharama ya kukupeleka nyumbani kwako, ipi afadhali?
unapeleka nyumbani.
Nani mwenye akili hapo? Unanifahamu? Na itokee hawajaja, alafu ukaendesha gari likatokea la kutokea, watakoma. Kuna watu watafukuzwa kazi. Waziri anaweza akafukuzwa kazi, waziri, wala sio huyo polisi. Huyo polisi atabaki, wanamla nyama. Waziri wa mambo ya ndani, waziri anayehusika na mapolisi. Wewe polisi wampigiwa simu, raia mlipa kodi anataka kupelekwa nyumbani, polisi hawajaenda, wamwacha apata ajali. We! Sasa that is ni aina tofauti kabisa ya polisi, tofauti kabisa. Sasa sisi polisi wa kwetu, kwanza ukimwona tu unataka kukimbia. Polisi wa Ulaya kama hujui unakwenda wapi, umepotea njia, mtu wa kwanza kumuuliza ni polisi. Umepotea, naenda mahali fulani.
Sina namna ya kufika kule, naomba unielekeze. Kama ana simu anaweza akakupa hata simu kabisa. Ndio police service. Inawezekana. Inawezekana. Lakini nahitaji aina tofauti kabisa ya jeshi la polisi. Kwa hiyo hivi vitu vyote hivi vinahitaji marekebisho. Si marekebisho ya nyuso tu. Umemwondoa Sirro, umemweka Wambura. Wambura ndio alikuwa ZCO pale pale Central. Makesi yote yale walikuwa wananikamata kamata wakati wa Magufuli, wakuja kunisaki uongo uongo hapa. Yeye na Kingai. Ndio alikuwa makesi yao. Sasa huyo unategemea awe alete mabadiliko gani jeshi la polisi? Haya makesi ya uongo karibu yote actually ni makesi ya Camillus Wambura na Kingai. Kesi ya ugaidi ya mwenyekiti ni ya nani? Ni ya nani? Nani aliyeitengeneza? Selemani Kingai. Na alimwambia mwenyekiti, mara hii utoki. Unanifahamu? Anaenda ametoa ushahidi wa uongo kabisa. Ushahidi wa uongo, alafu yeye ndio DCI. Unategemea nini? Unategemea nini? Kwa hiyo mabadiliko aliyoyafanya mama basically hayataki tatizo lolote la jeshi letu la polisi. Lolote. Nani aliyenishawishi?
Huko nyuma.
Nani aliyenishawishi?
Sasa una ndoto hizi na umeshaanza kushawishiwa tena, maanake mwenyekiti ameanza kuzungumzia angalau kupumzika naye.
Nani aliyenishawishi? Amekuambia hivyo, amekwambia anapumzika.
Ameanza kuzungumzia kwamba sasa miaka mingi chama kina watu wengi, anafikiri kwamba safari yake sasa inaanza.
Sawa. Sawa. Ya kuhusiana na uchaguzi kuna chokochoko nyingi sana na kuna uchonganishi mwingi sana, na tusipoangalia hizi chokochoko na huu uchonganishi utatugawanya. Tutaacha kujipanga kwenye mambo muhimu haya ninayozungumzia. Sasa niseme wazi, mimi sijai kuwa na ndoto ya kuwa mwenyekiti wa Chadema. Uiandike kwa maandishi makubwa ukurasa wa mbele. Sijawahi kuwa na ndoto ya kuwa mwenyekiti wa Chadema. Kwa hao wanaosema sema hao wasubiri mimi niseme kama watanisikia. Sijawahi kuwa na hiyo ndoto. In fact, sijawahi kuwa na ndoto. Sikuwahi kuwa na ndoto ya kuwa makamu mwenyekiti. Ila kwenye uchaguzi uliopita nikiwa Ulaya niliombwa, Mheshimiwa Lissu, nadhani unaweza kuwa makamu mwenyekiti. Mnadhani hivyo Mmezungumza, mmekubaliana, basi. Kwa hizi chokochoko hizi zikome, kwa sababu ni chokochoko na uchonganishi ambao pengine unatoka nje yetu, wala sio wa nini, Watu wengine wanaudakia tu, hawajui watendalo na Mungu awasamehe. Unanifahamu? Sijawahi kuwa na hiyo